Bwana, hii hapa ni time ya mziki shule, na kama nilivyokuambia bwana, mziki shule leo inakuwa na mambo mengi sana humu ndani, ikiwemo elimu, burudani na mambo mengi zaidi na zaidi, si ndio? Eh? Yes, hii ni The Code kuanzia 3 kamili za usiku, inapewa nguvu kabisa na mabingwa Rex Cargo, miongoni mwa kampuni bora za usafirishaji kutoka China mpaka nchini Tanzania, si ndio? Unaweza kuwa unajiuliza masuala mengi sana, ni kitu cha aina gani, ni nini hii? Hii ni kampuni ya usafirishaji kutoka China mpaka Tanzania, si ndio? Na mziki shule leo bwana, tuko mtaani. Haya ndo mazingira yetu sisi wa Tanzania wenye nia, si ndio? Watoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na niko mitaa fulani hivi, mitaa ya gereji huku chini ndani ndani, mwananchi ndani ndani huku tutapiga stori, na kama unavyojua mziki ushausikiliza, mziki ni wa kwake Kontawa, yes, unaitwa Champion, si ndio? Eh? Yes, sasa tunataka tujue mtu maana halisi ya champion. Kama Kontawa alitumia lile neno champion, alikuwa anamaanisha nini? Na mtu ikitokea anakuambia wewe ni champion, haijalishi kwenye jambo gani, kitu gani, unafikiri nini ambacho huwa anamaanisha, si ndio? Piga story na mwanangu hapa ili tuweze kujua elimu yake katika shule iko vipi kuhusu maana halisi ya mziki. Inakuwaje baba?
Safi bana.
Shokari?
Uhakika.
Uhakika. Hivi uhakika inakuwaje uhakika? Mpaka mtu unapomwambia uhakika unahakikisha kwako unakuwa na nini na nini kwanza?
Inamaanisha niko poa
Kwa upande gani?
kwa pande zote.
Kama kwa mfano hapo mimi nakuuliza mwanangu uhakika, nakuuliza tena swali, uhakika wako uko wapi? Utajibu nini?
Yaani namaanisha niko vizuri kwa kila kitu.
Uko vizuri kwa kila kitu.
Yeah.
Hivi bado hujanijibu swali langu bwana. Hivi ili uwe uzuri kwa kila kitu, ina maana uwe na nini na nini?
Na niwe nimekula, nimeshiba kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo kila ukishiba tu mwanangu ni uhakika.
Na uzima pia.
Ah, sawa bwana. Mimi naamini kabisa bwana, wewe ni mpenzi wa nyimbo, unafuatilia pia, ni kijana, ukiachana na masuala mengine ya kimaisha, utafutaji wa riziki, lakini kuna muda fulani unatenga kusikiliza ngoma, si ndio?
Yeah.
Kuna mwanamuziki anaitwa Kontawa, amefanya kazi na Nay wa Mitego, ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Champion, lakini Harmonize pia alipata nafasi ya kushiriki remix ya ile ngoma inaitwa Champion pia. Hivi unafikiri Kontawa alikuwa anafikisha ujumbe gani kwa wasikilizaji wake au mashabiki zake, au lile neno champion ikitokea mtu anakuambia wewe ni champion, unafikiri anamaanisha nini kwa upande wako?
Anamaanisha kuwa yeye ni bingwa kila jambo.
Bingwa kila jambo kwa upande gani?
Yaani kwa kila kitu yeye anachokifanya anakiweza. Yeah.
Kwa upande wako wewe nikakwambia mwanangu wewe ni champion sana.
Yeah.
Na mtu ambaye sio champion anakuwaje bwana?
Hauwezi kujua kwa sababu huwezi kumjua mtu kama sio champion kwa sababu lazima ukae naye na ukamjua ndo champion au sio champion. Yeah.
Hivi unafikiri hawa wasanii kutumia baadhi ya maneno, mfano labda unakuta msanii anakwambia anatunga nyimbo inaitwa Champion au mapozi na ringa, sukari, nafikiri kweli inaweka karibu na mashabiki zake?
Na hiyo ni kama tu kunogesha nyimbo yake nini vitu kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
So nikakwambia mwanangu wewe ni champion sana, uona nijibu nini?
Uhakika.
Ni uhakika eh?
Yeah.
Asante sana bwana mwanangu.
Pamoja sana.
Hivi tabu gani ambao unahisi wafanyabiashara wanapitia sana wanatamani waondoke nayo?
Ni vitu vingi kama vile umeme unasumbua sana. Yeah.
Na wale ambao wanakuwa wanaagiza mizigo yao nje, unafikiri ni changamoto gani ambao wanapitia sana?
Usafiri. Usafiri ni changamoto. Yeah.
Sasa mimi nataka nikwambie issue moja mwanangu, au sio? Moja miongoni mwa watu ambao familia kubwa imekuja hii hapa kuwasaidia wafanyabiashara wote ambao nje na ndani ya Tanzania kwa ujumla, hata wale ambao wanapatikana China. Kuna mabingwa wanaitwa Rex Cargo. Unanielewa mzee wangu, eh? Hao ambao wanatusafirisha mizigo yako kutoka China mpaka Tanzania. So wewe waambie wafanyabiashara wote, waambie bwana karibuni katika familia ya Rex Cargo, waambie bwana karibuni katika familia ya Rex Cargo, msafirishe mizigo yenu.
Karibuni katika familia ya Rex Cargo, msafirishe mizigo yenu.
Asante sana mwanangu, umeweza tena. Sasa mimi na gift yako hapa, si ndio? Nataka nikupe hii gift nyingine afu gift nyingine kama nilivyokuambia, sawa?
Uhakika.
Yes bwana, mimi na zawadi yako hii hapa, miongoni mwa watu makini sana hawa hapa. Ila naomba sasa nikikupa hichi kitu ukivae. Kivae kwanza tuone, mtu simame kwanza kidogo. Tusimame ili mambo yawe sawa. Yes bwana, tusimame kidogo. Tusimame hapo mwanangu, tuvae ili mambo yawe sawa kidogo. Vaa mwanangu, onekane hapo. Vaa onekane, Rex Cargo mabingwa wapo. Vaa mwanangu. Yes. Yes. Wow. Yes. Ehe. Eka mwanangu. Yes. Sasa je. Unyama si ndio hapa?
Nyama mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Hakika.
Unaambiaje wafanya biashara tena wasafirishe na Rex Cargo?
Rex Cargo, bingwa wa usafirishaji.
Bingwa wewe. Asante. Mgeuka tuone kidogo. Yes, hapa Rex Cargo.
Umeweza sana mwanangu, shukran sana.
Haipingi baba.
Asante. Yes bwana, miongoni mwa watu bingwa sana, umeona amekula uzi wa Rex Cargo, familia kubwa hii hapa. Unasubiri nini kama mwanangu naye anakuambia njoo usafirishe na Rex Cargo. Hii ni Mziki Shule, usiondoke. Yes bwana, tunaendelea na Mziki Shule na niko na mwanangu hapa Tozi, nikimuita Bisho hivi, nikikuita Bisho, nikakuita Tozi, nikakuita Mpambanaji, ni jina gani ambalo unapenda sana mtu akuite?
Ya, mpambanaji.
Kwa nini Mpambanaji?
Kwa sababu bado sijafikia malengo yangu na bado na struggle kufikia yale malengo yangu.
Hivi mpambanaji ni lazima awe na nini na nini kwanza?
Mpambanaji lazima kwanza awe ni mtu mvumilivu, aweze kuvumilia yale ambayo anapitia wakati anaendelea kutafuta riziki yake. Yeah, mvumilivu.
Na kuna mwingine haelewi riziki. Weke sawa, riziki ni kitu gani?
Riziki ni kile chochote ambacho unaweza kupata kinaweza kuendesha kwenye maisha yako, maisha yako yakawa sawa.
Kama kwa mfano, tajia ambazo riziki wewe ambazo ukizipata unajua kabisa maisha yangu yameendeshwa hapa.
Kwa mfano riziki yako faida, mfano umepata hela ukalipa kodi, ukapata hela ukanunua vyakula na nini hivyo.
Okay, sawa bwana. Bwana kuita nani?
Naitwa Kanuti.
Kanuti. Saido Kanuti. Kwa nini Kanuti? Ni jina lako au AKA tu ile mnaitana mtaani?
Kanuti, yeah. Yeah, hilo ni jina langu ndo nalotumia kwenye official document zangu kila kitu.
Hivi wakati unasikia kuna ule mchezaji wa Simba anaitwa Kanuti na unaitwa Kanuti, ulikuwa una feel vipi kwanza mwanangu?
Yeah, nilikuwa nasikia vizuri sana kwa kweli. Yeah.
Kwa sababu gani?
Nilikuwa nasikia vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mpambanaji. Hata ukiangalia huwa anapenda kuriski vitu. Kwa mfano hawezi kutoka kwenye mpira bila kuchukua yellow. Maana yake huyo ni mtu ambaye kidogo ana struggle sana.
Wanamuita Putin.
Yeah.
Sawa bwana, mimi naamini kabisa mwanangu, pia ukiachana masuala mengine ya utafutaji wa riziki, pesa, kupambania uhai kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuweka mazingira mengine sawa, ili mradi baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba wasitusumbue, lakini pia kuna muda pia tunapata nafasi ya kusikiliza mziki bwana, si ndio eh?
Yeah, kweli. Ndio.
Ni mziki gani ambao unaukubali kati ya miziki yanakutajia taarab, bongo flava, hip hop, R&B, pop na miziki mingine yoyote, singeli?
Nakubali wa Kontawa huo champion.
Okay, sawa bwana. Unafikiri wakati Kontawa anaimba nyimbo ya Champion na ile imepata nafasi ya kufanywa remix pia na Harmonize, ngoma ya kwanza alitoa na Nay wa Mitego, lakini Harmonize ilimvutia akaamua pia kuingiza sauti yake.
Yeah.
Nataka tujue ile neno champion Kontawa alikuwa anamaanisha nini pale?
Pale alionyesha kwamba ni mtu bingwa au baada ya mapambano fulani baadaye sasa umevishwa ubingwa, ndio maana yake.
Unafikiri wewe ni champion?
Of course na struggle kuwa champion. Yeah.
Lakini ushafika kwenye uchampion.
Nakaribia.
Ili mpaka ukaribie ufike kwenye uchampion, unafikiri lazima uwe na nini?
Cha msingi ni kuseti malengo zaidi. Yeah.
Hivi nitajie goals zako, malengo yako matano ambayo umeyapanga ndani ya mwaka 2024. Ukiangalia leo ni tarehe 20 ngapi? Unajua mwanangu leo? Unajua leo tarehe 20 ngapi?
Yeah.
25 leo.
Yeah.
Imebaki miezi 7. Unafikiri malengo yako ambayo umeyaweka yale matano yametimia mangapi?
Of course ameshatimia karibia 75% au 80%.
Niibie siri moja tu.
Ya hayo malengo.
Moja tu ambayo unaona kabisa bwana 70% imefika, moja tu.
Of course nilipanga nimalize chuo mwaka huu na tayari niko mwaka wa tatu. Tayari nisha clear semester 1, sina supplementary. Nimetoka clean, kwa hiyo imebaki semester moja niweze kumaliza mwaka wangu wa masomo.
Sawa. Kwa yule ambaye mtu ambaye sio pia champion, unafikiri ni vitu gani vya kufanya ili awe champion?
Cha kwanza lazima kwanza ajiandae kisaikolojia kwamba lengo lake ni nini, kwamba anataka kuwa champion. Hiyo atembee na hiyo principle kwamba sasa mimi nataka kuwa champion na nifuate zile principle ambazo nahitaji kuwa champion.
Wewe ni msomi naamini.
Yeah.
Lakini pia kama sijakosea pia unaweza kuwa unasomea masuala ya biashara.
Hapana, mimi nasoma shahada ya TEHAMA.
Shahada ya TEHAMA. Oh, karibu sana katika ulimwengu wetu huu wa Wizara ya Habari chini ya Mheshimiwa Nape Nnauye. Mtu makini sana.
Yeah. Yeah, kweli kweli kabisa.
Sawa bwana. Unafikiri una marafiki zako pia wafanya biashara ambao wanasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali. Unafikiri ni changamoto gani ambao wanapitia wale watu?
Changamoto ya kwanza ni hiyo ya usafirishaji, ya kupata kwamba kumwamini labda maybe kampuni fulani kuletea huo mzigo. Hiyo ni changamoto. Uaminifu ni
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja hao na wale ambao wanakutazama sasa hivi. Bwana, kuna miongoni mwa kampuni bora sana ambayo inaitwa Rex Cargo. Au Rex Cargo bwana, ukiagiza mzigo wako ni kwa muda tu na umekufikia na popote pale ulipo. Lakini pia wale ambao wanahangaika kuomba maombi ya visa, barua za mialiko, wanaweza wakapata nafasi hiyo pia kusaidiwa hivyo vitu. So nataka uwakaribishe wote, waambie bwana, wafanya biashara karibuni Rex Cargo.
Yeah, bwana wafanya biashara karibuni Rex Cargo.
Yes bwana, na zawadi yako hii hapo, unaweza ukaivaa, itoe mwanangu. Yes, mwanangu anaitoa zawadi yake ili aiweze kuivaa na mambo yaende fresh. Tupe hii chaisha hii mwanangu. Kula mwanangu, kula uzo Rex Cargo blue hiyo. What's Manchester City bwana? Yes, mwanangu anakula uzi wa Rex Cargo, si ndio? Yes bwana, hii ni maana ya mziki shule. Unajua Rex Cargo raha sana bwana, yani raha sana. Yani unaagiza mzigo wako kwa wakati, huduma ni nzuri, huduma za kupokelewa airport, barua za mialiko, maombi ya visa, ushauri wa kibiashara. Wewe unakuwa maapi, njoo huku. Unaona mwanangu ulivyomkaa? Yoka mwanangu aione chata hiyo. Rex Cargo, mabingwa tunu ya bahari, si ndio? Yes bwana, huyu hapa mwanangu anaitwa Kanuti. Tuko tunaendeleza gurudumu la mziki shule. Mimi naitwa Bison Mtinge Boy. Sondoke, hii ni The Code. Wanasemaga kwamba nampenda lakini sina kitu, weshi kolobo, natamani mia nipe mavitu, weshi kolobo. Anaitwa Nurdin Bilali, baba yake mzazi na Kaila, mwenyekiti chipukizi wa CCM bwana. Jana katika alikuwa ni miongoni mwa watu makini sana katika ile Malkia wa Nguvu. Pongezi kwa Kaila bwana kwa kazi ambayo unaifanya, lakini pongezi kwa Sheta, miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kusoma na bonge la nyau Benjamini pale William Mkapa Secondary School, si ndio? Bwana, mimi nimemaliza hivyo siku ya leo. I hope kabisa utakuwa umeenjoy show la kibabe, umefurahia, umeenjoy. Yes. Hello guys, watoto wa kike, how are you? Si ndio? Inakuwa ni nyama sana. Wanangu wa mavioni, wanangu wa mtaani. Oya, tunalisubiri daku sasa hivi, si ndio? Tumemaliza show hapa kijanja kabisa. Asante Rex Cargo, miongoni mwa watu makini. Nilikuwa na mwanangu mchizi kichizi hapa, tulikuwa tumetulia. Yes, alikuwa ananisikiliza mwanae na zitemesha tano bora chata, ukurasa wetu tumeufunga, si ndio? Shukran sana, anaitwa Director OG. Asante mwanangu mchizi kichizi, anaitwa Director Winnie, miongoni mwa watu bingwa sana, dada Kibonge, si ndio? Mimi naitwa Bison Nyamtinge Boy, mimi master talented killer. Yes man, yes. Oya, sikiliza niwaambie wewe mfanya biashara, njoo Rex Cargo tu ni ya bahari, au sio? Mimi naondoka hivyo, ndo naondoka hivyo, naondoka, bye.